Ni aje kaka?
Salama.
Heri.
Heri, alhamdulillah.
Naam, vipi kuhusikana na machi?
Machi ilikuwa nzuri.
Naam. Na vipi kuhusu kufungwa, wamewaelemea au ni imetokea tu?
Ni matokeo tu, lakini kwa pasenti kubwa possession, Kotoko ilikuwa na possession kubwa sana zaidi ya Deira Road.
Yaani mmeshambulia sana lakini kufunga ndio imekosekana.
Tumeshambulia sana, lakini bahati mbaya tulikosa magoli tu. Maana premier mi-temps tumecheza tumekosa magoli mengi, deuxième mi-temps na wenyewe wakapata chance wakatufunga kwa goli kamoja, machi ikawa imekwisha hivyo. Yeah.
Vipi hii machi, wakati waliwaomba mechi nasikia inaifaa kama miaka 2, ni kweli?
Sio miaka miwili, ni miezi kama mitatu imekwisha, ndo tulicheza nao wale, machi haikuisha vizuri. Basi hii ni retour tumecheza na ndo basi wamepata kutufunga hivyo.
Na wanasema kama mmeshacheza machi tatu za urafiki. Hicho kitu unakisema iko
Tumeshacheza machi tatu za urafiki. Ni kwamba machi ya kwanza tumegawa, machi ya pili haikuisha, na hii ndo machi ya tatu wametufunga.
vipi? Kusikia hilo tatizo la Selemani Yamini kama alipigana, kama sielewi, sijakusikia kitu.
Sio kweli Selemani Yamini hajapigana, ni kwamba Selemani Yamini siku ile palikuwa vurugu vurugu, akawa amechukua mpira ameuweka pale, ameweka kwenye kwapa kwa kusubiria vurugu iishe ili mechi iendelee.
Kwani nasikia alipiga kama ni ndo alipiga mtu mtumbo. Hicho kitu
Hajampiga mtu mtumbo, alichukuaga mpira siku ile akamrushia tu nao jamaa mmoja anaitwa Ibrahim. Sio kwamba alimpiga nao mtumbo, sio kweli.
vipi sasa, mnapanga ingine mechi au ndo mmeachia hapo?
Hatuwezi kukubali yani kufungwa na Deira Road hata siku moja. Yani lazima tuombe mechi nyingine yenye itatufanya tucheze mechi ya sawasawa, tutafute mshindi wa sawasawa ni nani.
Hapo itakuwa lini?
Tunajipanga na wenyewe watajipanga kama kawaida tu. Unajua timu haiwezi kwenda ovyo ovyo bila kujipanga.
MMS TV.